Kama ilivyokusudiwa, kama rais ulivyokusudia, unaweka jiwe la msingi la ujenzi, na Mwenyezi Mungu akujalie kufungua kukata utepe ukamilika kwa jengo hili. Hayo ndio maombi yetu sisi wote. Kwa mara nyingine tena nilisema kule wengine hawakuwepo. Sasa mbona nakushukuru. Swala kubwa ni kwamba sisi tumezoea kufuga kuku, bata, na tumejifunza kufuga kanga, hatuna maarifa ya kufuga tausi. Mada umetupatia utatusaidia tu katika utaalamu, ili isije ukaja ukauliza wale tausi wapo, wasema wamekufa. Kilichowaua nini? Kule kule kwenye tundu wamewafungia humo mpaka wakafa. Kwa naamini kwamba wale wataalamu walikuja kutusaidia kujenga mabanda pia tunakushukuru. Pia wataendelea kutushauri, kutusaidia katika utaalamu, na sisi tutatafuta watu wetu wajifunze kutoka kwao ili waweze kuangalia wale tausi vizuri kama makusudio yako yalivyokuwa. Tunaanza na 25, waje wawe 50, waje wawe 100, 150. Alafu na sisi sasa wakishatuzidi wale, tuanze sasa na sisi kutoa kwa watu wengine, moja mbili, njoo uchukue, msiende tena kule Ikulu. Lakini Rais, tunakushukuru sana kwa moyo wako wa ukarimu na moyo wako wa upendo kwetu na kwa wananchi wa Tanzania. Endelea na moyo huo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4. Mheshimiwa Rais, tumekuwa na ukimya kidogo, na kwa ruhusa yako niwakaribishe JKT tena, wanakuja tena na ngoma, wanao wimbo mzuri wameniambia wameuandaa, na kama nilivyosema wao wanafanya kazi na dawa, kwa hiyo dawa yao ni burudani. Na ningeomba JKT kile kikundi cha ngoma 834 JKT Makutupola, kile kikundi cha ngoma tafadhali njooni kwa huo wimbo wenu, muda huko na sisi sana. Tuimbe haraka haraka, tupige hiyo ngoma haraka haraka. Mnapiga bendi kwanza? Haya, haya, twende kazi. Karibuni sana.
Tunakukaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika uzinduzi wa jengo la Ikulu Chamwino Dodoma. Katika uzinduzi wa jengo la Ikulu hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Tunawakaribisha marais wa awamu zote Baba, tunawakaribisha marais wa awamu zote, mwakilishi wa Mwalimu Nyerere, Mama Maria Nyerere, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Benjamin Mkapa, mzee wa utandawazi, ukweli na uwazi kwa watu wote. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, mzee wa ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Hongera baba. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu wa awamu ya tano, mpenda haki na mchapa kazi baba.
Hapa kazi tu. John Pombe Magufuli, hapa kazi tu.
Tunakupongeza kwa juhudi zako kufufua na kuongeza viwanda nchini, kuboresha kujenga vituo vya afya, hospitali, madawa na vifaa, kulidhia sheli madini, kulinda gesi pia kusambaza umeme kwa wananchi.
Leo ni heshima ya pekee kwa viongozi waliotumikia nchi kwa uadilifu kwa awamu zote nne.
Tuwapigie makofi mengi sana JKT kwa burudani hiyo nzuri kabisa. Basi tukimaliza hapa ratiba, wakati viongozi wetu wanaondoka, tutaendelea kupata burudani kutoka JKT. Naambiwa pia wana wimbo mzuri sana wa taarabu, kwa hivyo tutapata baadaye. Mheshimiwa Rais, muda wetu umekwenda sana na nisingependa kuendelea kutumia muda mwingi kuzungumza. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikukaribishe uweze kuzungumza na viongozi waliopo hapa, lakini pia na Watanzania wanaofuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari vya redio, televisheni na mitandao. Karibu sana Mheshimiwa Rais, na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Mmelala jamani, Magufuli oye! Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Dodoma oye! Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mbukweni, Masinduka, Mkuliachi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu, Mzee Kikwete pamoja na Mama Kikwete, Mheshimiwa Mama Maria Nyerere pamoja na vijana wako wawili Makongoro pamoja na Madaraka waliokusindikiza, Mheshimiwa Mzee Malecela na Mzee Pinda, mawaziri wakuu wastaafu, Mheshimiwa Balozi Mhandisi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri na makatibu wakuu walioko hapa, Mheshimiwa Dr. Mahenge, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mzee Mangula na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Bashir, waheshimiwa viongozi wengine wa mkoa wa Dodoma pamoja na wilaya ya Chamwino, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, tunashukuru sana kwa maombi na kwa sala na dua mlizozitoa, asanteni sana. Waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wapiganaji wote walioko hapa, viongozi wengine wa serikali mliopo, wazee wa mkoa wa Dodoma, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mnamo mwaka 1891 serikali ya Ujerumani ilitangaza Dar es Salaam kuwa makao makuu ya kiutawala kwenye eneo la Afrika Mashariki. Kati ya mwaka 1891 hadi 1893 Ujerumani ilijenga jengo la ofisi na makazi ya gavana wao ambao paliitwa Governor's Palace. Lakini mwezi Novemba 1914, miaka 21 baadaye, kufuatia kuibuka kwa vita ya kwanza ya dunia, Majeshi ya Uingereza yalishambulia na kubomoa sehemu kubwa ya jengo hilo. Baada ya vita kumalizika, serikali ya Uingereza mnamo mwaka 1920 ilianza ujenzi wa jengo la utawala wake, Government House, katika eneo lile lile ilipokuwa ofisi ya utawala wa Ujerumani. Na sehemu kubwa ya jengo hilo ikiwemo msingi wake pamoja na baadhi ya kuta ilikuwa ni zile zile za Governor's Palace. Ujenzi wa jengo jipya la ofisi ya utawala wa Uingereza ulikamilika mwaka 1922 na ulihusisha jengo kuu moja lenye mnara pamoja na majengo mengine mawili au wanaita wing katika pande zote. Jengo lingine moja lilijengwa mwaka 1956 na kati ya mwaka 1968 na 1969 Baba wa Taifa alijenga majengo mengine na hivyo kufikisha majengo sita. Na hayo majengo sita au wingi sita ndiyo yanayoendelea kutumika mpaka sasa kwenye Ikulu yetu ya Dar es Salaam. Kwa msingi huo, leo takriban miaka 100 baadaye tangu kuanza ujenzi wa Ikulu ya Dar es Salaam, ninayo furaha kuwepo mahali hapa kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la ofisi za Ikulu hapa Chamwino itakayohusisha majengo yote au wingi zote sita kwa pamoja. Kutokana na umuhimu wa jengo hili ambalo ni Ikulu na ni jengo muhimu katika nchi yetu, sikuona kabisa umuhimu wa mimi kufanya hii kazi peke yangu. Sikustahili mimi mwenyewe peke yangu kufanya hii kazi. Na ndiyo maana nikawaomba wazee wangu, Mama Maria Nyerere kwa niaba ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nikamwomba Mzee Mwinyi, nikamwomba Mzee Mkapa na nikamwomba Mzee Kikwete tuje tushirikiane pamoja kuweka jiwe la msingi hili. Kwa hiyo jiwe la msingi linawekwa na hawa wote, wala sio mimi peke yangu. Napenda kutumia fursa hii kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku hii muhimu ya kihistoria kwa taifa letu. Aidha, nawashukuru wageni waalikwa wote kwa kuitikia wito wa kuhudhuria shughuli hii. Kwa namna ya pekee napenda niwashukuru waheshimiwa marais wastaafu kwa kujumuika nasi kwenye tukio hili. Nikiri tu kwamba nimefurahi sana kuwaona marais wetu wastaafu kwenye hafla hii, na nimefurahi kwa sababu nyingi. Kwanza, kwa sababu marais wetu wote wastaafu pamoja na Mama Maria Nyerere wote wamewahi kuishi kwenye Ikulu ya Dar es Salaam. Pili, marais hawa wastaafu kila mmoja katika kipindi chake alifanya jambo ili kuiboresha Ikulu ya Dar es Salaam na kuifanya ionekane kama ilivyo sasa. Kama nilivyosema awali, ujenzi wa mwanzo kabisa wa Ikulu ya Dar es Salaam ulihusisha jengo kuu pamoja na wings mbili tu. Baadaye mwaka 56 serikali ya Uingereza iliongeza wingi nyingine upande wa kusini. Aidha, kati ya mwaka 68 na 69 serikali ya awamu ya kwanza chini ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilijenga jengo jingine upande ule wa kaskazini. Lakini Mzee Mwinyi yeye ndiye aliyejenga ukuta wa kuzunguka Ikulu yote kati ya mwaka 1990 hadi 1995. Mzee Mkapa wakati wake alifanya ukarabati mkubwa wa Ikulu tangu ilipokuwa imejengwa mwaka 1920, na pia alijenga upya makazi ya rais pale Dar es Salaam.
Na Mzee Kikwete yeye ndiye ametujengea ukumbi mkubwa wa kufanyia shughuli mbalimbali ikiwemo kufanya mikutano ambao tumeupa jina lake kwa kuita Kikwete Hall. Hii ndiyo sababu nimefarijika sana kuona marais wetu wastaafu tuko nao kwenye shughuli hii ya uwekaji wa jiwe la msingi la Ikulu hapa Chamwino. Aidha, nimefurahi kuwaona viongozi wengine mbalimbali. Mzee Malecela naye nimemuona hapa, anaitwa John Malecela Magufuli. Lakini nimefurahi pia kumuona mzee wetu Pinda. Nimefurahi pia kumuona Jaji Mkuu, na nimefurahi pia kumuona Mheshimiwa Job Ndugai, na nimefurahi kuona viongozi mbalimbali. Jana nilitumiwa picha ya kwanza na Mheshimiwa Mangula, picha ambayo baba wa taifa alipokuja kwa mara ya kwanza hapa Chamwino akiwa kwenye hema alipiga picha. Hii ni historia ya aina yake. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ujenzi wa ofisi hii ya Ikulu hapa Chamwino ni mwendelezo wa hatua zinazochukuliwa na serikali za kutekeleza uamuzi wa kuhamishia makao makuu ya nchi yetu hapa Dodoma. Kama utakavyokumbuka, tarehe 1 Oktoba 1973, baada ya kumaliza kwa mkutano wa halmashauri kuu ya tano, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza uamuzi wa kuhamishia makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Kufuatia uamuzi huo, hatua mbalimbali zilianza kuchukuliwa ikiwemo ujenzi wa makazi ya rais hapa Chamwino ambayo yalianza mwaka 1977 na kukamilika mwaka 1981. Hata hivyo, pamoja na kujengwa kwa makazi ya rais, kwa sababu mbalimbali shughuli nyingi za serikali ziliendelea kufanyika Dar es Salaam na hivyo kupunguza kasi ya kuhamia Dodoma. Mtakumbuka kuwa tarehe 23 Julai 2016, wakati nikipokea uwenyekiti wa CCM kutoka kwa Mzee Kikwete, niliahidi kuwa ndani ya kipindi cha miaka 5 ningehakikisha kuwa serikali yote inahamia Dodoma. Nilizungumza, hata mimi sikuwa na uhakika kama katika ndani ya miaka 5 nitakuwa tumehamia Dodoma, lakini namshukuru Mungu kwamba limewezekana. Nafarijika sana kuona ahadi hiyo tayari imekamilika. Watumishi wote tayari wamehamia Dodoma. Majengo ya wizara zote tayari yamekamilika na ujenzi wa taasisi nyingine unaendelea. Aidha, majengo ya awali ya Ikulu yenye ghorofa 3 yamekwisha kamilika. Kwa upande wa Ikulu pia tayari tumejenga ukuta wa kuzunguka eneo zima la Ikulu. Napenda niwashukuru sana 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 Jeshi la Wananchi chini ya JKT ndio waliojenga ukuta huu wote wa kilomita 27 na walijenga kwa muda mfupi sana. Hongereni sana Jeshi la Wananchi. Kujengwa ukuta wa kilomita 27 sio kitu kidogo. Na katika hilo ningependa niarifu kuwa Ikulu hii ya Chamwino ina eneo kubwa sana. Zimetajwa hapa ni takriban hekari 8,473, karibu kilomita za mraba 34. Ukichukua kisiwa cha Sanane kina kilomita za mraba 2.1. Sina uhakika hapa duniani kama kuna ikulu nyingine yenye eneo kubwa kama hili letu. Ikulu ya Dar es Salaam ukikusanya pamoja na barabara zake ina hekari 41.8. Ikulu ya Mwanzo iliyokuwa imechaguliwa na Baba wa Taifa ilikuwa na ukubwa wa hekari 61.2. Kwa mwelekeo wa sasa, ndio maana tuliamua badala ya kubaki na kilomita 61 kama alivyokuwa ameamua Baba wa Taifa, tuziongeze ziwe kilomita 8,470. Na ndiyo maana mtaona katika eneo hili tayari tuna twiga. Kwa hiyo wakina Ndugai ambao si ajabu hawajawahi kuona twiga, walikuwa wakiona fisi, watakuja kuona twiga hapa. Kuna pundamilia, kuna swara, kuna pofu, wote wameshaletwa humu pamoja na wanyama wengine. Kwa hiyo ninaamini kuwa eneo hili litakuwa pia eneo la utalii, kwa sababu ni makao makuu ya nchi na watu watakuwa wanafaidika kwa ajili ya kuja kuangalia hivi vitu kama vivutio. Hivyo basi hii inatupa fursa ya kufanya mambo mengi zaidi ndani ya eneo la Ikulu. Hii ni tofauti na ilivyokuwa kwa Dar es Salaam. Mbali na kujenga, tayari tumeshajenga barabara ndani ya Ikulu na zingine zinaendelea kujengwa, ikiwa ni pamoja na barabara mlioipitia ambayo itaunganisha kwenye main road na itakuwa barabara yenye njia nne. Tayari tumejenga pia jengo la awali la ofisi pamoja na nyumba ya makazi ya rais. Na leo kama mnavyofahamu, tuko kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la ofisi ya Ikulu. Ofisi hii kama mlivyosikia itajengwa kwa mfano wa Ikulu yetu ya Dar es Salaam. Tofauti tu ndogo iliyopo ni kwamba hii itakuwa na gorofa pia ya chini, basement, ambayo ya Dar es Salaam hainayo. Kila kitu kilichopo katika ofisi za Ikulu za Dar es Salaam kitakuwepo kwenye Ikulu hii mpya. Aidha, majengo yote yaliyojengwa hapa Chamwino kati ya mwaka 1977 na 81 yataendelea kuwepo. Hakuna hata moja litakalobomolewa. Tumefanya hivyo kwa lengo la kutunza historia ya Ikulu ya Dar es Salaam pamoja na Chamwino. Ukweli ndugu zangu wa Tanzania, Nyerere aliona mbali. Tangia nihamie hapa mimi Dodoma, hapa Chamwino, kwanza najisikia raha kweli. Ni pazuri. Nasema ndugu zangu, ni pazuri. Ni pazuri. Lakini ukiangalia hata lile jengo la kwanza, waheshimiwa marais wastaafu watashuhudia, limejengwa katika mtindo wa tofauti. Ndani mle kuna mawe makubwa sana. Bafu la baba wa taifa lipo na tumeliacha hivyo hivyo. Sitting room pale imezungukwa na mawe. Ukiwa mwaga mwaga wa mawe mawe huwezi ukaingia, lakini panapendeza. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana makandarasi wanaojenga ofisi hii mpya ya hapa Chamwino JKT. Kweli JKT, sifa zote zilizozungumzwa na watangulizi wangu wanazistahili zaidi ya mara 100. Ndio maana saa nyingine ninapowaona vijana wa JKT wanavyoshughulika, inanikumbushaga maisha yangu ya JKT Makutopora, kombani ya Ikoi.
Tulivyokuwa tunafanya kazi tukiamka asubuhi saa 9, ukiambiwa Igokoi foreign, vijana hawa ambao wamegawanyika katika makundi mbalimbali. Wapo vijana ambao wamekuja kujitolea na wana degree, ni wasomi wazuri tu. Ndio maana nashindwa kuahidi hapa, lakini ngoja tujenge Ikulu tuimalize. Mungu yupo. Ninaambiwa ni vijana 2400. Sasa Brigadier General, usiniongezee wengine wala usinipunguzie wengine. Lakini nawapongeza sana pia makamanda, mnafanya kazi. Imefikia mahali kila kazi ninayowapa Jeshi la Wananchi chini ya kikosi chao cha JKT ninakuwa na uhakika. Tuliwapa Mererani kilomita 25 wakamaliza. Tukawapa nyumba za serikali. Hizi nyumba bajeti yake ilikuwa karibu bilioni 200. Nikasema hapana, tutapanga kila nyumba ya wizara ijengwe kwa bilioni moja moja. Waziri atakayeshindwa kujenga nyumba kwa bilioni 1 aondoke, waje wengine wajenge. Bahati nzuri ndani ya miezi miwili mitatu, chini ya usimamizi wa waziri mkuu, nyumba zote zilikamilika, na walitumia makandarasi wakiwemo JKT. Hongereni sana JKT. Wamefanya sehemu nyingi, hata dividend wameanza kulipa. Ni kazi inayofurahisha, na ndio maana unaweza ukaona kabisa kwa jeshi letu la Tanzania linaweza kwa mambo mengi, kwa sababu uwezo wanao mkubwa sana. Nimuombe CDF pamoja na mkuu wa JKT, endeleeni kusimamia vijana wetu, waendelee kuchapa kazi, na nina uhakika kwa kutumia hawa Tanzania itaenda mbele sana. Na majeshi yetu hayajawahi kushindwa mahali popote, na ndiyo maana yanashiriki katika ulinzi maeneo mbalimbali duniani, kule Darfur, DRC, Lebanon na pengine pengi. Kwa hiyo waheshimiwa marais wastaafu, ninawapongeza kwa kujenga jeshi lililo imara la Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo vijana wa JKT, endeleeni kuchapa kazi, kazi zenu zinaleta matumaini makubwa katika taifa letu. Napenda pia kuwapongeza TBA ambao ndio maconsultant, wamefanya kazi nzuri. Waendelee kusimamia hili jengo la Ikulu na liweze kumalizika. Ninafahamu fedha za mwanzo tulizowapa ilikuwa bilioni 1. Na jana nilipopita hapa niliambiwa hizo zimekwisha. Na Brigadier General ameniambia tukiwapa hela ndani ya miezi 4-5 watakuwa wamemaliza Ikulu. Na wakanieleza sehemu hii ya mwanzo ndio ilikuwa ngumu zaidi, kwa sababu ilikuwa ni kuchimba na kulipua na kutoa mawe. Kwa hiyo foundation wameshamaliza, kwa hiyo kazi iliyobaki ni ya kwenda mbele tu.
Nilimuita waziri wa fedha na katibu mkuu wake kwamba wao ndio watunza fedha za serikali hii na Ikulu lazima ikamilike. Niliwaagiza jana watoe bilioni 2, bilioni 2 wapelekewe JKT. Sasa waziri wa fedha sijui yuko wapi. Umeshaandaa hizo hela? Zinaingia lini? Leo, kesho? Leo zinaingia. Basi ubarikiwe, ole wako zisiingie huko ita. Kwa hiyo Brigadier Jenerali, bilioni 2 mnapata, muhakikishe sasa mnajenga, mnamaliza. Na mimi sina wasiwasi na ninyi, nina uhakika mtamaliza. Hata hawa vijana nao wanahitaji masilahi yao baadaye, baada ya kumaliza hili jengo. Kwa hiyo ni matumaini yangu ujenzi wa Ikulu huu utakamilika. Na kwa consultant TBA hakikisheni mnasimamia na kumalizika. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kwa ujumla hivi sasa Dodoma imeshakuwa makao makuu ya serikali. Mbali na kujenga ofisi za wizara zote na kufanikiwa kuwahamisha watumishi karibu wote, serikali pia imeendelea kuimarisha miundombinu na kuboresha upatikanaji wa huduma muhimu za jamii. Tayari tumejenga barabara nyingi za lami kwenye maeneo mbalimbali na nyingine zinaendelea kujengwa ikiwemo barabara ya kilomita 51 kwenye mji wa serikali. Aidha, tupo kwenye hatua ya mwisho ya kumpata mkandarasi wa kujenga barabara ya mzunguko ya njia 4 yenye urefu wa kilomita 110. Sambamba na hayo, tumepanua uwanja wa ndege wa Dodoma, lakini taratibu za kumpata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa uwanja mpya mkubwa wa ndege wa Msalato, mchakato unaendelea. Kisha ujenzi wa stendi kuu ya mabasi kwa gharama ya shilingi bilioni 24.033 pamoja na
Eneo la ujenzi tarehe 21 mwezi wa kwanza 2020 tulianza na usafishaji wa eneo. Baada ya kumaliza usafishaji wa eneo, tukaendelea na ujenzi wa ofisi, lakini baada ya kumaliza ujenzi wa ofisi, hatua iliyofuata ni kuanza kuchimba eneo la ujenzi. Tulichimba eneo lote la ujenzi kama inavyoonekana kwenye picha, na mitambo ikatumika kutoa kifusi. Lakini pia baada ya kukuta kuna mwamba kwenye eneo la ujenzi, tulitumia wataalamu wa kuchoronga miamba, lakini pia wataalamu wa kulipua milipuko kama inavyoonekana kwenye picha. Baada ya kufanya milipuko, tulitoa kifusi pamoja na mawe. Baada ya hapo tukaanza kufanya setting. Baada ya kukamilisha setting, tukahamia hatua ya kupanga boksi za footings. Tulivyomaliza boksi za footings, tukahamia kwenye kumwaga zege dogo kwa kila boksi. Baada ya kumaliza, tukahamia hatua ya kunyanyua nguzo ambazo kama zinavyoonekana kwenye picha zetu. Baada ya kumaliza hiyo, tukahamia hatua ya kumwaga zege la beam, ground beam. Baada ya kufumua ndivyo inavyoonekana kwa sasa. Tukaja tukafanya backfilling ya msingi na vijana wanaonekana wanashindilia eneo la ujenzi kwa sababu tumejaza kifusi cha kutosha. Lakini pia tumeendelea na ujenzi wa matofali katika msingi kama inavyoonekana, na pia katika eneo letu hili tumechimba kisima. Tuliwahusisha wenzetu kupitia DDCA, walituchimbia kisima, lakini wakati huo huo eneo hili limepandwa miti kwa ajili ya kuboresha mazingira. Kama inavyoonekana, vijana wamepanda miti ambayo inazunguka maeneo ya upande wa kulia na kushoto mwa saiti yetu. Lakini pia tumetembelewa na wageni mbalimbali kama inavyoonekana kwenye picha, Katibu Mkuu Ikulu. Pia tulitembelewa na Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi. Nashukuru Mheshimiwa Rais.
Asante sana kwa hayo. Sasa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mama Maria Nyerere na waheshimiwa marais wastaafu wanakwenda kukata utepe katika jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi za Ikulu hapa Chamwino. Asante, tunaomba wapiga picha mpate picha vizuri za kumbukumbu hapo. Wapiga picha tunaomba mpate picha nzuri za kumbukumbu. Haya, sasa wanashika 1, 2, 3. Makofi mengi sana kwa viongozi wetu. Jiwe la msingi linang'ara, linameremeta, limeandikwa jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la Ikulu ya Chamwino, limewekwa na Mama Maria Nyerere kwa niaba ya Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya kwanza, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mstaafu awamu ya pili, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya nne, na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya tano. Sasa viongozi wetu wanakwenda kukata utepe kuzindua mitambo ambayo inafanya kazi ya ujenzi katika eneo hili, na wote wanakwenda wakiwa wanaongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru sana na tunafurahi sana kumwona mama yetu Mama Maria Nyerere akiwa mwenye afya njema, mwenye nguvu na anashiriki tukio hili muhimu sana kwenye historia yetu ya Tanzania. Viongozi wetu wapo tayari kwa ajili ya kufanya tukio hilo. 1, 2, Mama Maria Nyerere naye yuko pale. 3. Makofi mengi sana kwa viongozi wetu. Asante sana. Na baada ya hapo viongozi wetu sasa tunaomba kupitia mkono wenu wa kulia, tuje katika sehemu ya kuweka mchanga kwa ajili ya kumbukumbu. Naomba zile spedi ya makoleo tano zilizoandaliwa wakabidhiwe viongozi kwa ajili ya kuweka mchanga wa kumbukumbu katika eneo hili la jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi za Ikulu Chamwino hapa mkoani Dodoma, wakiandika historia katika mwaka huu wa 2020, leo ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi Mei. Asante sana. Koleo ya kwanza Mheshimiwa Rais, koleo ya pili waheshimiwa marais wastaafu, koleo tatu na Mheshimiwa Mama Maria Nyerere naye pia anashika koleo yake. Haya, wanasogea sehemu hiyo ya kumbukumbu. Naomba wapiga picha tuwe tayari kabisa kuchukua kumbukumbu hiyo. Haya, viongozi wetu wameshashika koleo, naomba tumkabidhi Mama Maria na Mzee Mwinyi. Asante. Wapiga picha angalieni mlivyosimama. Haya, 1, 2, 3, wanaweka sasa. Makofi mengi sana kwa viongozi wetu. Tanzania oye! Tanzania oye! Naam, viongozi wetu sasa wamekamilisha uwekaji wa mchanga katika sehemu hii, na sasa naomba Mheshimiwa Rais waongoze waheshimiwa marais wastaafu Mama Maria Nyerere kurejea katika viti kwa ajili ya kuketi, wakati makundi mengine yanakuja kuweka mchanga katika eneo hili. Na naomba bila kupoteza wakati niwakaribishe sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Spika, Jaji Mkuu, mawaziri wakuu wastaafu, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Captain mstaafu George Mkuchika na Mheshimiwa Dr. Isdor Mpango, Philip Mpango, pamoja na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Sote tushike spedi hizo kwa ajili ya kuweka mchanga wa kumbukumbu. Wapiga picha, naomba tuhakikishe tunapata picha hizo za kumbukumbu kwa usahihi. Naomba wakabidhiwe viongozi wetu wote. Naomba tumkabidhi Mheshimiwa Pinda. Asante, tunashukuru sana. Mtoto wa mkulima ndani ya nyumba. 1, 2, 3. Viongozi wetu sasa wanaweka mchango wa kumbukumbu. Makofi mengi sana kwao. Asante, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Naomba sasa niwaite kundi la pili. Kundi linalofuata, kundi la tatu. Namuomba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, namuomba katibu mkuu kiongozi, naomba viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Naomba sasa tuungane katika picha hiyo na tukio hilo. Viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na makatibu wakuu tuliopo hapa, tafadhali naomba tuungane kwenye picha hiyo. Tukabidhiwe hizo spedi. Brass band, naomba muwe tayari kwa fanfare baada ya tukio hilo. Tuwakabidhi spedi. 1, 2, 3, tuwapigie makofi mengi sana viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Picha inayofuata, naomba mkuu wa mkoa wa Dodoma, wakuu wa wilaya mliopo hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Chamwino, mkurugenzi wa jiji na mkurugenzi wa wilaya ya Chamwino. Tafadhali naomba tuchangamke tuje tushike spedi hizo. Mpo, naomba muwahi, muwahi. Mbunge, diwani wa Chamwino, Vikonje, mwenyekiti wa kijiji cha Chamwino, naomba tushike spedi haraka haraka. Spedi ziko hapo 10. Ziko hapo 10, naomba sote tuzishike hizo. Tutawanyike hapo pote. Wakati huo huo naomba viongozi wa dini, mainjinia wa TBA na viongozi wa vyama vya siasa mjiandae na msogee. Haya, sasa wanaweka mchanga huo wa kumbukumbu. 1, 2, 3, tuwapigie makofi mengi. Asante sana, wamekamilisha. Naomba sasa viongozi wa dini, naomba TBA maafisa wale watatu walioandaliwa, naomba na viongozi wa siasa waliopo hapa, tafadhali naomba mje kwa ajili ya kuweka mchanga. Subirini, tusubiri wengine. Tuwakabidhi waheshimiwa maaskofu hapo na Sheikh mkuu, tuwakabidhi spedi. Wakati huo huo naomba maafisa 10 kutoka JKT wakiongozwa na mkuu wa JKT. Haya, viongozi hao wako tayari. 1, 2, 3, tuweke mchanga wa kumbukumbu. Makofi mengi kwao. Asante, tunashukuru sana viongozi wetu wa dini. Naomba sasa wale maafisa 10 kutoka JKT wakiongozwa na Brigadier General Mbuge, wale viongozi 10 kutoka JKT tujipange na tuweke mchanga, tusubiri tuweke kwa pamoja, tutawanyike vizuri kama tutakavyoelekezwa. Na mtushike spedi hizo. 1, 2, 3. Naomba sasa tuweke. Asante sana, nashukuru sana. Nashukuru sana. Naomba sasa maafisa wale wa polisi 10 wale ambao waliandaliwa, tafadhali njooni mweke mchanga wa kumbukumbu. Maafisa wale 10 wa polisi wakiongozwa na Afande Mashishanga, na nafahamu kwamba yupo pia RPC Mroto. Msubirini, msubirini, msubirini RPC Mroto jamani, mkiweka mtapata tabu sana. Mkimwacha mtapata shida sana. Asante.
Haya, maafisa au 10 wa jeshi la polisi wanaweka 1, 2, 3. Makofi mengi kwao. Awi. Safi sana. Tunakwenda mbele, tunafuata baada ya hapo tunao wale askari wa kujitolea au servicemen 10 kutoka JKT. Servicemen wale 10 kutoka JKT. Kikakamavu kabisa. Njooni mshike spedi na nyinyi. Servicemen wale 10. Mmeamua kujiongeza. Haya basi sawa, ongezekeni, ongezekeni. Sasa mbona zaidi ya 10? Haya, 1, 2, 3. Makofi mengi kwa vijana wetu ambao wanafanya kazi kubwa ya ujenzi wa eneo hili. Awi. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na picha yetu ya mwisho, kundi ambalo tumeliandaa ni la wasaidizi wako Mheshimiwa Rais, wasaidizi kutoka ofisi ya Rais. Naomba mje tuungane tuweke mchanga wa kumbukumbu nikiwemo mimi.
Moja, mbili, tatu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na hapo ndio tumekamilisha makundi yetu ya kuweka mchanga kama kumbukumbu ya uwekaji jiwe la msingi katika eneo hili la ujenzi wa ofisi za Ikulu Chamwino. Mheshimiwa Rais, na hadi hapo ndio tumekamilisha ratiba yetu, na sasa Mheshimiwa Rais unaweza kuendelea na ratiba inayofuata ukiwaongoza waheshimiwa marais wastaafu pamoja na Mama Maria Nyerere. Tunakushukuru sana. Na bendi tafadhali. Waandishi wa habari wenzangu, tumepewa ofa, sasa picha nitapiga mimi. Karibuni waandishi wa habari na nyie muweke mchanga wa kumbukumbu katika eneo hili tafadhali, sote twende pale. Timu yangu ya kurugenzi ya mawasiliano Ikulu, naomba muwasaidie kupiga picha ili waandishi wa habari wapate picha ya kumbukumbu. Chukueni kamera zao muwasaidie. Chukueni kamera zao muwasaidie. Brass band mnaweza kuendelea. Haya, asante, tujitahidi. Haya, wote mmeshashika. Shikeni wengi wengi tu. Wengi wengi shikeni, spedi ziko nyingi. Haya, 1, 2, 3. Makofi kwa waandishi wa habari wenzangu. Hongereni sana. Mmekuwa sehemu ya historia hii kwa nchi yetu. Hongereni sana sana. Mheshimiwa Rais, na hapo ndio tumekamilisha zoezi la uwekaji mchango wa kumbukumbu katika eneo hili la jiwe la msingi kwa makundi yote yaliyokuwa yameandaliwa. Asante sana. Na sasa Mheshimiwa Rais unaweza kuendelea na ratiba inayofuata. Bendi mnaweza kuendelea. Asante sana. Asante JKT. Mheshimiwa Rais, baada ya tukio hili anawaalika waheshimiwa marais wastaafu, Mama Maria Nyerere na wageni wote mliojumuika naye katika tukio hili la kuweka jiwe la msingi ofisi za Ikulu katika chakula cha mchana. Chakula kimeandaliwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili yenu na karibuni nyote mshiriki chakula hicho. Mheshimiwa Rais, tunaweza kuendelea.
Tanzania.
Na chakula hiki watapata wote mpaka vijana wa JKT. Wote tuliopo hapa tutapata chakula. Mheshimiwa Rais ameandaa chakula cha kutosha mpaka kwa vijana wetu wa JKT mliopo hapa na wageni wote waalikwa mliopo hapa. Karibuni sana sana.
Yetu ndiyo nchi ya kusifiwa popote ulimwenguni.